Mlango uliokuja kubainisha Allah subhanahu wa ta'ala akiteremsha kwa watu adhabu. Maqsudul bab, maksudio ya mlango at-tahdhiru min kathrati al-maasi, at-tahdhiru min kathrati al-maasi, kutahadharisha wingi wa maasiya, kukithiri maasiya, maasiya kuwa mengi. Liannaha tusabbibu alfitna wal adhab, kwa sababu wingi wa maasiya unasababisha maasi, unasababisha fitna na adhabu, adhabu ambayo yaumu saliha wat-taliha, adhabu ambayo itawaenea waovu, wema na waovu. Maasi yakiwa mengi, Allah subhanahu wa ta'ala akatuma adhabu kwa sababu ya wingi wa maasi. Yakishatokea hayo maasi, basi yatawaenea watu wote, wema na waovu. Falamma suila sallallahu alayhi wasallam faqila lahu, alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambiwa, anuhliku wa fina salihun, ya Rasulullah, ina maana tutaangamia sisi waovu hali ya kuwa ndani yake kuna wema? Yani adhabu ikija haichagui, inamwangamiza mwema na inamwangamiza muovu. Sasa wakauliza, je, vipi tuangamie hali ya kuwa ndani yetu kuna wema? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, idha kathura alkhabath. Asema naam, wema wataangamia na waovu wataangamia. Sababu ni nini? Idha kathura alkhabath, ikiwa mambo machafu, mambo ya madhambi yatakuwa yamekithiri. Kwa hiyo tukiacha kuamrisha mema, tukaacha kukataza maovu, Allah subhanahu wa ta'ala yushiku, itakaribia Allah subhanahu wa ta'ala kuteremsha adhabu. Allah akishateremsha adhabu itawaenea wema na waovu, kisha itajulikana mbele kwa mbele. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha fitna na adhabu ni kathratul maasi, ni wingi wa maasiya. Anasema Amirul Mu'minin fi alhadith Imam al-Bukhari rahimahullah, hadathana Abdullah ibn Uthman qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Yunus an az-Zuhri qala akhbarani Hamza ibn Abdullah ibn Umar annahu sami'a ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma yaqul qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha anzala Allahu biqaumin adhaban, Allah tabaraka wa taala akiteremsha katika watu adhabu, asaba aladhabu man kana fihim, ile adhabu itawapata wale ambao walikuwemo. Thumma bu'ithu ala amalihim, kisha baadaye watafufuliwa kila mmoja kwa matendo yao. Yani adhabu itampata mwema na muovu. Kisha wewe kama ulikuwa mwema, kama ulikufa katika matendo yalikuwa mema, idha mita ala alkitabi wa sunna wasalafia, utafufuliwa ukiwa salafi. Na kama yule atakuwa kana ala albid'a wal maasi, atafufuliwa hivyo hivyo katika bid'a na maasi. Na hilo ya ikhwata, kwamba katika maisha yetu ya dunia, sawa sawa uwe mdogo au uwe mkubwa, jitahidi ufanye mambo mema. Uwe katika miaka ya udogo, kwa maana wewe ni katika marhala shabab, wewe ni kijana una miaka 15, 16, 20, 30, 40 wama ila dhalik. Jitahidi mara kwa mara kufanya matendo yaliyokuwa mema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema annasu yub'athuna ala ma matu alayhi, kwamba kila mmoja atafufuliwa kwa yale aliyofia. Ukifa hali ya kuwa wewe umeshikamana na dini, unafanya matendo yaliyokuwa mema, utafufuliwa siku ya kiyama ukiwa umeshikamana na mema. Utafufuliwa na as-salihun, Utafufuliwa na watu wema, utafufuliwa hadi ya kuwa unafanya mambo mema. Na ndio maana yule ambaye alikufa hali ya kuwa anasema labbaik allahumma labbaik fi hali al-ihram, alikufa katika hali ya ihram, yani alikufa akiwa katika hija au umra. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba muosheni kwa maji na sidr na mkunazi, msimpige manukato, msimfunike kichwa. Akasema li'annahu yub'ath yawm al-qiyamati mulabbiya, kwa sababu yeye siku ya kiyama, kwa kuwa yeye amekufa katika hija au katika umra, atafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa anasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Atafufuliwa ni hali ya kuwa ni mustajiban lillahi azza wa jalla. Wale waliokufa katika jihadi fi sabilillah, katika ghazwat Uhud, waliokufa hali ya kuwa ni mujahidina fi sabilillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wanazikwa alisema wazikeni katika nguo zao na wala msiwaoshe. Wazikeni katika nguo zao, katika damu zao, msiwaoshe. Kwa nini? Watafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa damu zao zinachuruzika, zinanukia kama vile miski, wananukia vizuri. Yub'athuna ala ma matu alayhi wa hum fi jihad fi sabilillah. Sasa fama qawluk ayuha al-akhi al-muslim, ukiwa umekufa hali ya kuwa unazini? Fama qawluk, ukiwa umekufa hali ya kuwa unakunywa pombe? Fama qawluk, ikiwa umekufa hali ya kuwa unashabikia mpira, kama wale ambao wanakufa hali ya kuwa timu zao zinafungwa, pressure inapanda, anakufa, anashabikia mpira, anashabikia Simba na Yanga, Manchester na kadha na kadha. Raitum kaifa ya mashaikh, unasemaje hiyo? Utafufuliwa vipi yaum alqiyama? Unafufuliwa hali ya kuwa unafumaniwa, yani unakufa hali ya kuwa umefumaniwa, Sheikh. Unasemaje hilo? Unakufa hali ya kuwa kwenye kilinge cha mganga, hali ya kuwa unasafisha nyota. Unakufa hali ya kuwa unachinja kwa ajili ya majini na vinyamkera. Unasemaje hiyo? Watu wanafufuliwa kwa yale ambayo wamefia. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo ukiwa katika marhala yoyote na hatua yoyote ile ya maisha, muda wowote unaweza ukafa. Kwa hiyo inawezekana ukafa ukafikia motoni, au ukafa ikawa ni sababu ya kuingia motoni, nani peponi. Kwa kila mmoja katika marhala na hatua aliyokuwepo ya maisha aogope muda wowote anaweza kaondoka, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anajua ni lini atakufa. Nadhani tumeelewana ya ikhwata. Aiywa, hilo ni jambo la kwanza. Lakini utakapokuwa umefika katika marhala ya ashaykhuha, ushafika miaka 60, ukishafika miaka 60 basi huna udhuru, huna udhuru. Allah subhanahu wa ta'ala hajamwachia udhuru mtu ambaye amefikisha miaka 60 alafu akaingia motoni. Yani mtu ambaye amefikia miaka 60 akaingia motoni, basi hana udhuru, hana udhuru kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ukishafikisha miaka 60 khalas. Kwa sababu miaka ya umri wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma baina 60 wa 70. Ukishafika 60 muda wote unaweza kufa. Kwa hiyo mal amal kwa mtu ambaye amefikisha miaka hiyo, ukishafikisha miaka 60 rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kithirisha sana sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kithirisha sana istighfar, kithirisha sana kusema subhanallah, tasbih, tahlil, fanya wingi hivyo.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kufikisha umri kama huo alikithirisha sana kufanya istighfar sana, alifanya sana istighfar. Hiyo ndiyo iliyokuwa ni alama ya kwamba sasa yeye anaondoka duniani. Siku moja Umar radhiyallahu ta'ala anhu, faruq hadhihi al-umma, alilalamikiwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamlalamikia kwamba kwa nini Abdullah ibn Abbas, kwa nini Abdullah ibn Abbas mara kwa mara unakuwa unamleta kwenye vikao vya watu wazima vya shura? Yani Umar akiwakusanya wale al-Qurra na wale ashabu Badr wamshauri katika mambo ya daula na mambo ya khilafa, miongoni mwa watu ambao walikuwa wakihudhuria alikuwa ni Abdullah ibn Abbas, na akiwa ni mtoto mdogo. Sasa wale wazee wakalalamika, na sisi tuna watoto kama huyu Abdullah ibn Abbas, kwa nini unamleta mtoto mdogo? Umar akataka awaonyeshe kwamba Abdullah ibn Abbas sio kama watoto wengine, ni kijana ambaye ana fiqh. Sasa katika kuwaonyesha hilo, Umar akawauliza wale al-Qurra na kadha na kadha, akawaambia nini maana, nini tafsiri ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Nini maana yake? Nini maana ya hii sura? Watu wakasema kwamba hii sura mradi wake ni fathu Makkah, mradi wake ni fathu Makkah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapokuwa amepata fathu Makkah basi fanya tasbih, fanya istighfar. Wakawa majibu hivyo wale kibaru sahaba, wale al-qurra. Baada ya majawabu haya, yani kutoka kwa baadhi ya masahaba na wengine wakanyamaza, hawakusema kitu chochote. Umar radhiyallahu anhu akamuuliza Abdullah ibn Abbas, akamwambia madha taqul, na wewe unasemaje ya ibn ammi Rasul sallallahu alaihi wasallam, unasemaje wewe Abdullah ibn Abbas kijana, unasemaje? Abdullah ibn Abbas akasema maana ya hii sura, maana yake ni ishara ya kwamba umauti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umekaribia. Yani maana ya hii sura ni ishara kwamba Mtume sasa anakufa. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kwamba idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nasra ya Allah na kuifunga. Nusra ya Allah ni nini? Ni fathu Makkah, sio maana yake hiyo? Itakapokuja nusra ya Allah na kuifungua Makkah, waraaita an-nas yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na ukaona watu wameingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, fahamu kwamba sasa hii mauti ni alama ya mauti. Sasa ukishaona alama ya mauti imekuja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh, fanya istighfar, kwa sababu alama ya mauti sasa umauti unakaribia. Msabihi Allah, mtake msamaha, innahu kana tawwaba. Umar radiyallahu anhu akasema fa inni la ara illa ma khalahu Abdullah ibn Abbas, mimi sioni isipokuwa aliyosema hayo Abdullah ibn Abbas. Ndiyo maana yake hiyo. Na hii ikawa ndiyo tafsiri ya Mtume sallama, ikaidiwa tafsiri hii ya Abdullah ibn Abbas ikapata nguvu kupitia tafsiri ya mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ikawa imepiwa nguvu na tafsiri ya mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha, tafsiri ya mama Aisha. Mama Aisha akaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufikia huu umri, alipokuwa akisali usiku mwisho wa maisha yake, alikuwa akifanya sana istighfar. Mama Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na kuona unasema maneno mapya, Ambao haya maneno ulikuwa huyasemi. Kwa sababu Mtume akiamka usiku mwisho wa maisha yake, kana yukthiru listighfara, alikuwa akithirisha istighfar na tasbih. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mama Aisha akisema, haya maneno mapya unayaona ni alama. Kuna alama ambayo nimeonyeshwa ni alama ya umma wangu, kwamba nikiona alama hii ndio mwisho wa maisha, ambao ni situna sana, ni miaka 60. Kwa hiyo ukishafikisha umri mrefu ukithirisha kufanya nini? At-tasbih wal istighfar. Umsabih sana Allah tabarak wa taala, umuombe sana Allah msamaha sana sana, kwa sababu muda wote unaweza ukaiaga dunia. Na istighfar ya ikhwata, istighfar, kumwomba sana Allah msamaha, habari yake ni nzito sana. Istighfar habari yake ni nzito. Istighfar inakuja kwa maana ya tauba, yani kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Na istighfar pia inakuja kwa maana ya dhikr. Dhikr kwa sisi tulabu ilmi tusiishie tu kusema hivi. Unaweza ukaamka usiku ya talib ilmi, kwa sababu la budda li talib ilmi an yajma' baina talab ilmi wa baina al-ibada. Talib ilmi inabidi akusanye mambo mawili, kusoma ambayo ni ibada kubwa, lakini na hizi ibada nyingine hizi al-ibadatu al-amaliya. Unaamka usiku unaswali, ni aibu, ni aibu, ni aibu kwa talib ilmi ipite wiki hata wala mara moja, hata wala mara moja hujaamka usiku talib ilmi, wiki umalize wiki talib ilmi huna ibada ambayo unaifanya. La, abadan, haifai hiyo, yani haifai kabisa. Inabidi upate ibada ambayo unaifanya huonekani. Lazima ipatikane ibada ambayo unaifanya watu hawakuoni, baina kwa baina Allah. Huenda hiyo ibada ndiyo itakusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaamka usiku unaswali, unaamka usiku unafanya istighfar. Kuna hizi adhkar ambazo ni muqayyada. Kuna zile adhkari ambazo zimedhibitiwa na nyakati. Kuna zile adhkari ambazo zimedhibitiwa na nyakati, kama vile adhkaru sabaha wal masaa zimedhibitiwa na nyakati maalum. Sio maana yake mashekhi wangu, ni adhkari ambazo zimedhibitiwa na nyakati maalum, adhkaru sabah wal masaa. Kuna adhkar ambazo zimedhibitiwa na swala, dubri kulli sala, kila ukimaliza swala unafanya adhkar. Kuna baadhi ya ikhwa akimaliza kuswali, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, huyo tumeelewana hapo. Yani akimaliza kutoa salamu huyo ashakimbia. Shekhe, kuna adhkari baada ya swala, zipo baada ya swala adhkari, usitaki kujifanya kwamba hujui kwamba zipo. Na kuna zile adhkari ambazo ni mutlaka, hazijadhibitiwa kwa wakati maalum, hazijadhibitiwa kwa wakati wa swala, zenyewe zipo, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallam kwa yule mtu aliyekwenda kwa Mtume, ya Rasulullah, mambo naona kama vile yamekuwa mingi, inna shara'i'a kad kathurat alayya ya Rasulullah, sheria zimekuwa nyingi, sijui nifanye lipi. Yani kwa maana zile turukul khair, mambo yamekuwa ni mingi, nifanye hili nifanye lile nifanye, mambo yamekuwa mengi ya Rasulullah, naweza nikashindwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba akithirishe kufanya nini? La yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, akamwambia akithirishe kufanya adhkar. Kwa hiyo Sheikh, unaweza ukaamka usiku kabisa ukafanya istighfar hata mara 1000, ukasema la ilaha illa Allah mara 500, mara 600. Wewe mwenyewe unasema mwenyewe tu kwamba mimi usiku huu ngoja nikae niseme astaghfirullah mara 600, mara 500, mara 1000, mara 2000. Hatukwambii kwamba fanya mara kadhaa, hapana. Ukiweka kaidi ile bid'a. Kaidi ni ile ambayo imewekewa na sheria. Kwa mfano kusema kwamba yani katika adhkaru sabaha kuna kufanya istighfar labda mara 100 au kusema la ilaha illallah mara 100. Lakini sasa hii ambayo sio muqayyad, sio muqayyad bil waqt, na sio haijadhibitiwa kwa wakati na wala haijakaidiwa kwa nini? Kwa idadi.
Kwa hiyo idadi yoyote unayoipanga wewe mwenyewe unasema kwamba mimi sasa hivi hapa ngoja nikae nitasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 1000. Ukaisema siku nyingine ukasema nitasema mara 50. Siku nyingine utasema kaka nitasema mara kadha. Jaiz. Jaiz ya Sheikh, ni katika adhkar, katika dhikrullah azza wa jalla, au kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kumswalia Mtume. Ahyana unaweza ukawa na matakwa na mambo kama nyie tulabu hapa ambao mnasoma, kuna watu wanafikiria mwende kusoma Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisa kadhalikum? Nyote tufakiruna dhalik wa nahnu nad'u lakum bidhalik wa natamanna lakum hadhihi an-ni'ma, kwamba muipate mwende mkasome kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina Munawwara, kwa sababu kule ilmu ipo na haitaondoka. Kwa sababu Mtume amesema al-iman, inna al-imana la ya'ridhu fil madina kama ta'ridhu al-hayyatu fi juhriha. Imani inajiviringisha ndani ya mji wa Madina, yaani kwa maana haichomoki. Hiyo ndio ilmu. Imani ni ilmu, kama vile nyoka anavyojivingisha katika nini? Katika shimo lake. Kwa pale ilmu imethibiti, na katika tarehe elimu haijawahi kuchomoka Madina. Sheikh, utaenda kule Madina utasoma kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naona kuna fadhila khasa za kusoma ndani ya msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam. Yote haya sasa unaweza ukatawassali kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukakaa ukamswalia Mtume. Yani baada ya kusema kwamba ya Rabbi naomba niende Madina, ya Rabbi naomba niende kadha, ya Rabbi ya Allah naomba ilmu, ya Allah naomba riziki, ya Allah naomba mke, ya Allah, yale maombi yako yote ukaachana nayo, ukatosheka na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana hapo ya ikhwata? Ukaijalia hilo basi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukamswalia Mtume alaihi salatu wasallam, yale yote uliyokuwa unayataka yote biidhnillahi azza wa jalla utayapata biwasitati salati ala nabii alayhi salatu wasalam. Na bora ya wakati wa kumswalia sana Mtume ni usiku huu wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Huu usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa na mchana wa Ijumaa ni bora zaidi kumswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kuna faida nyingi ambazo amezitaja al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, nyingi za kumswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kabisa Sheikh. Yani usijaribu isipokuwa fanya na wewe ukiwa na yakini ya kwamba utakubaliwa kabisa Sheikh, kabisa. Istighfar na kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna habari nzito Sheikh. Usijaribu bali fanya. Nadhani nikisema hivyo mnanielewa vizuri ikhwa. Usijaribu, fanya. Kuna imtithalu, kulifanyia kazi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu. Hii ni amri kutoka kwa Allah. Tumefahamiana hapo. Kuna kupata ujira mwenye kumswalia Mtume sallallahu mara moja, sallallahu alayhi ashara. Ukimswalia Mtume mara moja, wewe Allah anakusalia mara ngapi? Mara 10. Tumefahamiana hapo. Almuhim kuna ujira, bali ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata taarifa pale alipo kabrini. Fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, mkimswalia popote pale mlipo, swala zenu mlizomswalia zitamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam popote pale mlipo. Naona hapo takriban Ibn Qayyim ametaja faida kama 10 ambazo mtu anazipata kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kumswalia Mtume ni kila wakati, na min afdalil awqati, miongoni mwa wakati mzuri wa kumswalia sana Mtume ni usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa, usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa. Kwa hiyo nawahusia sana ikhwata kwamba yani swala la ibada tusilipuzie tulabu ilm, yani hizi adhkari ambazo tunasomea watu, yani tunayowasomea watu na sisi tuyafanye, sisi tukawa kama wale mashekhe wahuni wale ambao wanasema kwamba fanya yale ninayokuambia, acha usiangalie yale ambayo Ambayo ninayafanya mimi. Hapana, we shekhe, ustadh, talibul ilm, we ni kioo cha jamii, we ni kioo cha jamii. Unayoyasema ndo hayo hayo yafanye. Ukituambia kwamba tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umtaje. Ukituambia kwamba tusali sunna, na wewe usali sunna pia kabisa. Ya ikhwata, katika baadhi ya masajid, yani imamu akitoa salamu, yani kama vile labda mtu ameswali anafikiria nje, utamwona huyo tu anakimbia. Na katika baadhi ya wengine ambao anasali sunna, akimaliza kutoa salamu, salamu alaykum, salamu alaykum, unaona huyu amesimama, Allahu akbar, anasali rakaa mbili. Shekhe, dhikrullah ziko wapi? Aina dhikrullah? Kwa hiyo tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika marahili yote, katika hatua zote za umri. Tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala, tumswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutawassal kwa adhkar na kwa istighfar na kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni matendo mema kwa ajili ya kuyapata yale ambayo tunayataka. Yani kumswalia Mtume miongoni mwa faida zake ni katika wasila, ni katika wasila za kukubaliwa maombi yako.